Asifiwe. Mungu anasema ni kuongoza ili kupata nini jamani? Siku hizi kwaya nyingi, Bwana asifiwe. Kwaya nyingi tunazitumia sana kanisani kama chambo cha maendeleo. Bwana asifiwe. Kuna watu wa Geita hapa, watu wa Geita wapo? Nyosha mkono watu wa Geita. Nimekuwa nao hapo watu wakiimba, wanarekodi, wanasupport, tukaanzisha maendeleo. Kuna kwaya ambazo zinafundishika mpaka mchungaji na neemeka. Kuna mizigo ya kwaya. Ni afadhali ubebe mzigo wa bangi kuliko kubeba mzigo wa nini jamani? Bangi unaweza ukauza ukajenga msauti, ni kweli si kweli? Lakini kubeba watu walioahirisha kwenda wapi? Zilisoma kwaya 98. Kwaya za amani 40, 90 na ngapi pumba? Huwezi ukaitumia kwenye mahubiri. Siku ya Jumatano maombi hutaiona. Jumamosi wanakuja watano nao wamenuna. Kwani hujaja kwenye maombi? Hawajanipa sare za ugoro. Kwaya haina mawasiliano. Bwana asifiwe. Anasema ole wao, ole wao wanaoitamani siku ya Bwana, na wala si nuru, kwao ni giza. Utaimba kwenye red carpet, utasoma namba moja, watu watasema amina. Si wote waniitao Bwana Bwana watakaouzima ngapi? Wengi tutaishia tu kwenye red carpet. Kama kwaya haina roho ya utume, mpaka iitwe ugeni rasmi. Basi waimbaji wangu, kuna watu wamebinafsisha kwaya, wanabinafsisha nini? Kwanza ni kwamba wachungaji tuna kwaya hapa, tumekuja tu kwa sababu ya mashindano. Ila kwaya zina wenye kwa iguse kwaya, hata mchungaji kama utaiweza. Pasa waimbaji wangu wamesema wamejifungua Januari. Ila na ninyi ambao mmemiliki kwaya na mliomilikiwa. Hizo kwaya zipo hazipo? Yaani kuifikia kwaya. Sikiliza, ukitaka kujua kwamba shetani ni mwelevu, very clever, anatumia kalamu. Akamshusha Lucifer. Anasema kulikuwa na vita wapi jamani? Ibilisi akafukuzwa na nani? Wakashuka. Wakaja wakapata wateja. Yaani wanawake ukiona wanacheka kwenye kwaya, wanasema fulani ana kwaya nzuri, ila ni mzigo. Maombi hutawaona mpaka watangaziwe kongama. Hapo tunapomaliza red carpet kuna kwa utakutana nazo kwenye makambi. Nazo mpaka uziaje, je, waimbaji mtatuishi? Sina sisi ni washiriki, mbona mte? Yaani kuna kwa zina masharti. Mpaka unajiuliza kwamba hivi ninyi mtafundishwa na nani? Ila akiwaita mwalimu wenu, jamani, kwa yangu chini ya msonobari dakika moja tu wenyewe. Nipungane mkono niombe mhara. Bwana asifiwe. Yaani kanisani mke wa mtu umekuja ukabatizwa, Mungu akakupa.